Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mara nyingi sana ninapokuwa katika ziara zangu,
Simu zote zitasaidia.
basi huomba kukutana na akina mama wa Kiislamu. Kwa nini huomba kukutana na akina mama wa Kiislamu? Ni kutokana na umuhimu wa mwanamke katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kumjibu yule mtu, akamwambia mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya pili kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya tatu, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akamwambia mama. Akauliza tena kwa mara ya nne, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baba. Mama amepewa haki tatu, ambaye ndiye mwanamke, na baba amepewa haki moja, ambaye ndiye mwanamume. Mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote vilivyokuwa vitukufu sana, bora sana, vya thamani sana, amekwenda kuvifanya kuwa ni vya mwisho. Vitu vyote vilivyokuwa vitukufu na bora, vya thamani zaidi, vyote amekwenda kuviweka mwisho, amevifanya kuwa ni vya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika manabii na mitume, yeye anakuwa ndiye khairul anbiyai wal mursalina, ndiye mbora wa manabii na mitume. Lakini katika kuletwa katika dunia, katika ulimwengu, amefanywa kuwa ni wa mwisho, ameletwa mwisho. Kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim Katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kitabu kilichokuwa kitukufu na ndiyo kilichokuwa bora. Katika kuletwa, kimeletwa mwisho, kimefanywa kuwa ni cha mwisho. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Katika kuletwa umefanywa kuwa ni wa mwisho. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowataja watu wa peponi na wa motoni, mara nyingi sana anaanza kuwataja watu wa motoni. Wale watu wa peponi wanakuwa ni wa mwisho kutajwa. Wale wa mwisho kutajwa ndio wanaokuwa bora zaidi, watukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko wale wa mwanzo kutajwa. Kati ya mwanamke na mwanamume, wa kwanza kuumbwa ni mwanamume, mwanamke amefanywa kuwa ni wa mwisho. Na vitu vyote vilivyokuwa bora zaidi, vitukufu zaidi, vya thamani zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifanya kuwa ni vya mwisho. Kati ya mwanamke na mwanamume, mwanamke amekuwa ndiye wa mwisho kuumbwa, wa kwanza ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamke anakuwa ndiye bora zaidi, mtukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko mwanamume. Na tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume anasema mama. Anaulizwa mara ya pili anasema mama. Anaulizwa mara ya tatu anasema mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata alipokuwa anataka kuyafanya majambo yaliyokuwa makubwa, alimtumia mwanamke, siyo mwanamume. Katika hayo majambo yaliyokuwa makubwa, ili lipate lile jambo kuwa, lipate kutimia, lipate kuwa sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumia mwanamke. Alipotaka kumuokoa Nabii Musa alayhi salatu wasalam asichinjwe na Firauni, anamuokoa mtume wake asichinjwe na Firauni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitia raghaba, mapenzi katika moyo wa mke wa Firauni kumpenda Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Firauni anawaambia wale askari, huyu mtoto mnaniletea wa nini? Amri imekwisha kuja ya kwamba watoto wote wa kiume wachinjwe, nyinyi mnamleta wa nini huyu? Mke wa Firauni anasimama anamwambia mumewe, usimchinje, kwanza tumfanye kuwa ni mtoto wetu, sisi hatuna mtoto. Firauni akainama, alipoinuka akamwambia, sawa mke wangu, nimesikia. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mtume wa Mwenyezi Mungu, tena yeye ni ulul azmi minar rusuli, ni katika wale mitume watano wakubwa. Wa kwanza Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, wa pili Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam, wa tatu Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wa nne Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wa tano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuokoa mtume wake asichinjwe kupitia mwanamke. Nabii Musa alayhi salatu wasalam anapata nusura ya kutokuchinjwa kupitia mwanamke. Uangalie hapa ni jinsi gani mwanamke alivyokuwa na nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumpa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maandalizi aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maandalizi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya katika kumfanyia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuandalia kwanza mwanamke. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa katika jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke. Mwanamke yule anatakiwa awe ni mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua, mwenye kujielewa. Asimame yule mwanamke nyuma ya mgongo wa yule mwanamume, ndipo yule mwanamume atakapoweza kufanikiwa katika majambo yake. Mwanamume yeyote hawezi kufanikiwa katika jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandalia mwanamke, anamuandaa mwanamke Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Qur'ani imeeleza, Mwenyezi Mungu anasema wawajadaka ailan faaghna, hivi hatukukukuta wewe huna lolote tukakuposesha sisi kwa mwanamke aliyekuwa tajiri. Kwa hiyo ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mama Khadija radhiallahu anha ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuandaa yule mtume katika kazi yake ya utume, kwamba hataweza kufanikiwa sharti kwanza awepo mwanamke. Mama Khadija radhiallahu anha alikuwa anamuandaa mumewe, anamtayarishia masurufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitenga, anakwenda kukaa katika Aljabal al-Hira mpaka haki ikamtokezea, akateremkiwa na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, akasomewa zile aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Ndizo zilizomuingiza kwenye ofisi ya unabii na utume, na likawa lile jukumu lililokuwa zito la kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likawa limekwisha wekwa mabegani mwake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile tukio lilivyomtokea kwa mara ya kwanza, alijawa na hofu, alijawa na wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka moja kwa moja akakimbilia nyumbani, anarudi nyumbani kwa mkewe. Kwani wanaume wa Kiarabu akiona kwamba ametingwa na jambo hukimbilia nyumbani kwa wake zao? Hapana, ni mwanamume yeyote tu yule akiona ya kwamba ametingwa katika jambo lake mwanamume, basi kimbilio lake hurudi nyumbani kwa mkewe. Mwanamume yeyote yule akiona ametingwa katika jambo lake, basi kimbilio lake si kwingine, ni nyumbani kwa mkewe. Kuna rafiki yangu mmoja alinihadithia, akanambia siku alipofukuzwa kazi akapewa barua ya kwamba kuanzia leo hatukutaki hapa ofisini kwetu. Ameshapewa barua kwamba kazi basi. Akaichukua ile barua akaitia mfukoni, akaondoka moja kwa moja anarudi nyumbani.
Alipofika moja kwa moja mpaka chumbani, akajitupa kitandani analia. Mkewe alipopata habari ya kwamba bwana amerudi, yuko ndani chumbani, akaenda akamkuta yuko kitandani amelala analia. Akanambia, mke wangu akaniuliza, unalia nini? Kama kuna mtu amekufa basi niambie ni nani huyo tuliye wote. Akaniambia kwamba akaitoa ile barua mfukoni mwake akampa mkewe, akaisoma. Alipoisoma ile barua, sikiliza majibu aliyojibu mwanamke kumjibu mtoto wa kiume aliyekata tamaa. Akamwambia, ah, ndio hili tu linalokuliza. Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa. Na hapa ndipo utakapokuja kupata picha iliyokuwa kamili. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa nini mwanamume yeyote yule akiona ametingwa jambo lake hukimbilia nyumbani kwa mkewe? Ndio utakuja kuona hapa. Anamwambia ndio hili linalokuliza, kwani hiyo kazi ndiyo ya mwisho, hakuna kazi nyingine tena duniani? Na je, ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuepusha na mabalaa kule ulikokuwa kule kazini, hilo na wewe walichukia? Au je, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka akupeleke mahali kwingine ukapate riski iliyokuwa kubwa, hilo nalo pia walichukia? Akanambia baada ya kuambiwa maneno yale alipata nguvu. Mwanamume hutiwa nguvu na mkewe. Mwanamke ndiye anayetoa nguvu kumpa mume. Akaniambia niliinuka nikakaa kitandani, kwa sababu tayari ilikuwa tayari nimekwisha tiwa nguvu. Mke akaandaa chai. Alipoandaa ile chai akaweka pale mkeka, akatandika, akaweka pale kila kitu. Akaja akamshika mkono mumewe, akamwambia ya kwamba twende ukanywe chai. Akashuka kitandani, akakaa chini, akanywa chai. Wakati anakunywa chai, mke akamwambia mumewe, fulani ni rafiki yako, mumesoma wote na kazini kwake ni bwana mkubwa kabisa. Mpaka yule rafiki yake alimsahau. Amekumbushwa na nani hapa? Na mke. Mwanamke ndiye aliyemkumbusha mume. Akamwambia, kesho Mwenyezi Mungu akijalia salama, nenda kazini kwa rafiki yako, kamweleze matatizo yako, anaweza akakusaidia. Anasema nilipata nguvu yale yote nikasahau. Asubhi kulipokucha, wakaswali salati subhi, wakaomba dua. Baada ya pale akaondoka akaenda kazini kwa rafiki yake. Alipofika akamweleza matatizo yake yote. Rafiki yake akamwambia ya kwamba leo leo unaanza kazi. Akaanza kazi siku ile ile. Baada ya mwezi mmoja tu tayari kule kazini amekwisha kuwa bwana mkubwa kuliko kule mwanzo kwa mwanzo, na ikawa tayari amekwisha pewa na usafiri. Pita hapa, nafasi si hii hapa jamani, nafasi hii hapa, egemea hapa bi mkubwa, waje kukaa hapa.
Ikawa tayari kule amekwisha kuwa bwana mkubwa na amekwisha pewa usafiri, wakati kule kwa mwanzo hata baiskeli hakuwa nayo. Mafanikio haya yamepatikana kutoka kwa nani? Yametoka kwa mwanamke. Akina mama wa Kiislamu, hapa sasa ndiyo tunapokuja kuona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuandaa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumuandalia mke. Ni kwamba mwanamume hawezi akafanikiwa katika jambo lake mpaka awepo kwanza mwanamke asimame nyuma ya mgongo wa yule mwanamume. Hali kadhalika na mimi mwenyewe siku niliyopewa barua kwamba shekhe, tunakuomba vipindi vyako sasa hivi ufanye katika redio Sauti ya Qurani, tunakupa lisali moja na kipindi chako kitakuwa ni live, watakupigia simu kukuuliza maswali. Niliogopa. Toka nimezaliwa hata siku moja ilikuwa sijawahi kuingia katika hicho chumba nikaona jinsi wanavyofanya vile vipindi mpaka sauti tunazisikia sisi huku nje. Sijawahi. Hawa wananiambia kwamba wananipa lisali moja, darsa zangu nifanye kwa njia ya redio, alafu pia kipindi kitakuwa ni live, napigiwa simu. Niliogopa. Redio inasikika sehemu kubwa na watu wanaokusikiliza ni watu wa aina mbalimbali, wana uwezo uliokuwa mkubwa wa ufahamu. Itakuwaje jambo hili? Tayari nimekwishaingiwa na wasiwasi. Nikachukua barua yangu nikaitia mfukoni. Nilirudi wapi? Nilirudi nyumbani. Mwanamume akiona ameharibikiwa jambo lake, kimbilio lake ni kwa mkewe tu. Nilirudi nyumbani kwa Bi Fathia mke wangu. Tumepishana mlangoni, anakwenda kutupa takataka, mimi ndo naingia. Na nikirudi nyumbani, nikifika mlangoni lazima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ile hakuna. Akageuka akaniangalia, akaniambia kama una jambo vile, maana naona leo hata salamu hakuna. Akaweka chini ungo wake, akanifuata. Nimefika ukumbini, nimekaa, nimejipweteka kwenye kiti. Akanambia, shekhe, kuna nini? Mbona sijakuona katika hali uliyokuwa mzuri jinsi ulivyorudi? Nikatoa barua nikampa, akaisoma. Sikiliza majibu niliyojibiwa. Akanambia, ndio hili linalokutisha? Mwanamke ni shujaa. Wamekuambia wanakupa lisali moja kila wiki uendeshe darsa pale, wameona uwezo wako ni mkubwa. Sasa unachoogopa wewe, waogopa nini? Kamwambia hata siku moja sijawahi kuingia katika hicho chumba wanachorusha matangazo, na sijawahi kufanya jambo hili, ndio naogopa, na redio inasikika mbali, wanaokusikiliza watu wengi. Akanambia, kwanza tuombe dua, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa. Akapiga Fatiha, akaomba dua kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akaondoka, ilikuwa tayari chakula amekwisha andaa. Akachukua mkeka akatandika, akaweka pale, akanishusha kwenye kiti, nikakaa chini, tukaanza kula. Wakati tunakula, akaniambia ya kwamba siku ya kwenda hii unayotakiwa huko redio, tutafuatana mguu kwa mguu, nitakupeleka. Nikapata nguvu, mke wangu ananipeleka. Siku ilipofika tukaondoka, tukaenda. Tulipofika tukapokelewa. Basi ni kama robo saa tu nikapewa maelekezo namna ya kukaa pale na kukiendesha kile kipindi, robo saa tu.
Ulipofika wakati mtangazaji anawaambia ya kwamba kipindi cha leo cha Uwanja wa Maarifa kitaongozwa na Sheikh Suleiman bin Abbas Yusuf. Naambia Sheikh, uko hewani tayari, endelea na kipindi. Nikafanya darsa, nikabakisha pale kama dakika 10 hivi, nikakaribisha simu, mtu mwenye maswali yake kutokana na darsa tulilotoa, kama kuna sehemu tumekosea masahihisho, tunakuombeni muje mutupe maoni yenu, pongezi. Nasikia simu zinaingia, napokea. Nikaendesha kipindi vizuri kabisa. Baada ya kumaliza, nikaona watangazaji wote wamekusanyika, wamekuja pale, wanakuja kunipongeza. Wakaniuliza, Sheikh, ulishawahi kufanya katika redio yoyote? Nikamwambia hapana, ndio mara yangu ya kwanza hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Mafanikio yalitokea kwa nani? Mwanamke. Mwanamume hawezi kufanikiwa mpaka awepo mwanamke asimame juu ya mgongo wa yule mwanamume. Mwanamke mwenyewe anatakiwa awe mahiri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi nyumbani, Mama Khadija binti Khuwailid akamsoma yule mume, ile hali aliyoondoka nayo yule mwanamume na hali aliyorudi nayo. Na hapa ndiyo ubingwa wa mwanamke, munisikilize vizuri. Kumsoma mume alivyoondoka nyumbani na alivyorudi. Nje kuna misukosuko mingi. Kama ni mfanya biashara, anaweza akapata hasara, anaweza akadhulumiwa katika biashara zake. Akirudi nyumbani hawezi kuwa na furaha. Kwa hiyo ubingwa wa mwanamke ni kumsoma yule mume, hali aliyotoka nayo na hali aliyorudi nayo. Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alipomwangalia mumewe tu akamwona mwanamume huyu leo ana jambo. Haraka sana alikimbilia mlangoni, akampokea pale mlangoni. Mtume alipokelewa mlangoni na mkewe Mama Khadija binti Khuwailid, akamshika mkono akaingia naye ndani moja kwa moja mpaka chumbani, akamlaza kitandani. Anapeleleza ni jambo gani lililomfika mume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike mke wangu, nifunike, nifunike. Mama Khadija anachukua shuka anamfunika mumewe, anakaa pembezoni mwa kitanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mkewe, laqad khashitu ala nafsi, e mke wangu, mimi naogopa lisije likanipata jambo baya. Hapa anakuwa mwanamume amekata tamaa. Sasa msikilize mwanamke maneno aliyojibu, akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Mama Khadija anamwambia mumewe, na muapa Mwenyezi Mungu, hawezi Mwenyezi Mungu kukufedhehesha wewe Muhammad. Akaanza kuzitaja sifa zake zile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nguvu, akainuka, akakaa kitandani. Akina mama wa Kiislamu, hapa tupasome na tupaangalie mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamama huyu wa Kiislamu, Mama Khadija binti Khuwailid, kumsoma mume alivyorudi, alivyotoka na alivyorudi. Na aliporudi akagundua kwamba mwanamume huyu leo ana jambo, akampokelea mlangoni, akamshika mkono, akaenda naye ndani. Mafundisho haya yalifanywa na mwanamke wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu. Leo mafundisho haya akina mama wa Kiislamu wameyatupa, kumsoma mume alivyotoka na alivyorudi, na yule mume anaporudi kumpokea pale mlangoni, yametupwa. Akina mama wengi wa Kiislamu mafundisho haya wameyatupa. Mafundisho haya yameshikwa na wanawake wawili tu sasa hivi duniani. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke wa kizungu, ndo ameyazoa mafundisho haya. Tazama zile tamthilia kwa nia ya kujifunza. Mwanamke wa kizungu anajua time ya kurudi mumewe kazini, Akisikia mlio wa gari, kama wana gari au pikipiki, akisikia ule mlio au kengele inapigwa na anajua saizi ndio time ya kurudi mume wangu, yule mwanamke wa kizungu huenda mlangoni kumpokea mume, na akamshika mkono akamuingiza ndani, akamkaliza pale kwenye kiti, walau maji tu robo akachukua akampa. Mwanamke wa pili aliyeyachukua mafundisho haya ni mwanamke yule anayeiba waume za watu. Yule ameyazoa mafundisho haya, anayatumia. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kinachoitwa utulivu alipokiumba hicho kitu kinachoitwa utulivu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekichukua, amekwenda kukiweka sehemu mbili tu. Ala lidhikrillahi tatma'innul qulub. Utulivu umekwenda kuwekwa ndani ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ndani ya swala, ukiwa ndani ya tasbihi, umekaa unamsabihi Mwenyezi Mungu, unapata utulivu. Sehemu ya pili, utulivu Mwenyezi Mungu ameuchukua, amekwenda kuuweka kwa mwanamke. Mwanamume hana utulivu. Mwanamume utulivu anaupata kupitia kwa mwanamke, na mwanamume utulivu anautaka sana kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke ule utulivu si wa kwake yeye, anao kile kitu kinachoitwa utulivu yeye anacho. Kinachomshughulisha sana kile kitu kinachoitwa utulivu ni yule asiyekuwa nacho, ambaye ndiye mwanamume. Na mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke. Aya zimekuja nyingi, nimekuumbieni wanawake litaskunu ilaiha, mupate kukaa huko, mupate utulivu. Utulivu anao mwanamke, utulivu umekwenda kuwekwa kwa mwanamke. Mwanamume hana utulivu. Mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke, na ukishindwa kumpa utulivu yule mume, atakukimbia, ataondoka, atakwenda kutafuta mwanamke mwingine apate utulivu. Yeye hana utulivu, hicho kitu kinachoitwa utulivu hana. Utulivu anaupata kupitia kwa mwanamke. Pia mwanamume hupenda kuhengwa hengwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa na kujaliwa. Mwanamume yuko kama paka vile, yule anayekuja akapapasa mgongoni papaka, paka humfurahia na akamzongazonga nyau nyau, na akimwona anarudi humkimbilia. Na mwanamume yuko hivyo hivyo. Nikiwauliza wanaume wengi sababu ya kuoa mke wa pili au watatu, anakwambia kule kwa bi mkubwa yule, hata ukimpelekea dunia mzima, umejitwisha wampelekea, hasimami kukupokea. Mwangalie mwanamume alivyo. Lakini kwa yule bi mdogo, hata ukienda na kashida yako tu umeweka begani, atasimama na kukupokea na kukukaribisha ndani. Lile swala la mwanamume kutoka nyumbani na kwenda kufanya kazi, kama yeye kazi yake ni kuvunja mawe, lile kwake ni dogo mno kuliko lile la kurudi mke akasimama akampokea mume. Lile kwake ni kubwa mno kuliko lile la kutoka kwenda kufanya kazi, kama vile anavunja mawe ndiyo apate pesa anunue chakula alete nyumbani. Hili kwake ni dogo kuliko lile la mke kusimama kumpokea mume. Limempelekea kwenda kuoa mke mwingine. Na mara nyingi sana na kutahadharisha wale ambao majumbani mwao Kuna binti ameletwa anasaidia kazi pale nyumbani, alafu akarudi yule baba, mama mwenye nyumba anamwambia yule binti, hebu mpokee babako. Yule siye babake, yule ni mwanamke tu kama ulivyokuwa wewe, na vitu vyote ulivyokuwa navyo wewe na yeye pia anavyo. Wanawake wangapi wangapi katika majumba yao wakaondoshwa, yule binti aliyeletwa pale kusaidia kazi ndio akawa mama mwenye nyumba. Halipatikani hilo. Yule ni mwanamke tu kama wewe, vyote ulivyokuwa navyo wewe na yeye pia anavyo. Mwanamke anatakiwa awe mahili, ajitambue, ajijue, ajifahamu nafasi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa mwanamke ajitambue, aijue ile nafasi yake na amjue yule mwanaume jinsi alivyo. Ukitaka ndoa kule nyumbani iwe tamu na ipendeze na idumu, kama kule nyumbani una watoto wawili, watatu au wanne au hauna, basi na yule mume umfanye kuwa ni sehemu ya watoto wako. Mwanamume hana tofauti yoyote na watoto, hana tofauti yoyote. Ni lazima mama amke asubuhi awaandae watoto waende shule. Alafu utasikia hapo, mama, viatu vyangu mimi sivioni, ukatafute uje kumpa. Shati langu silioni, ukatafute uje kumpa. Daftari langu mimi silioni, ukatafute uje kumpa. Na yule baba hali kadhalika ni hivyo hivyo, ni lazima asubuhi uamke umwandae kwenda kazini. Alafu na yeye utamsikia hivyo hivyo, mama fulani, mkanda wangu ule uliniwekea wapi? Ukatafute uje kumpa. Viatu vyangu viko wapi? Ukachukue uje kumpa. Na yeye pia ni mtoto, na zile tabia za kitoto za kususasusa, na yeye mume vile vile anazo. Watoto wanaweza akasusa chakula kwa kuwa hakukipenda. Pengine umepika chakula ambacho yeye hakipendi. Mara nyingi sana watoto wanapenda ubwabwa na maharagwe, hukupika siku hiyo, itabidi umbembeleze kwamba mwanangu, kesho inshallah nitakupikia, atakula. Na yule mume hali kadhalika ni hivyo hivyo, anaweza akasusa jambo wala halina yani sababu kubwa, akasusa tu, abembelezwe na yeye atakula. Ni mtoto. Ile ndoa ukiingiza ndani yake na urafiki, kuwe na urafiki vile vile kati ya mume na mke, itapendeza, itakuwa tamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, khairul anbiyai wal mursalin. Hakuna cheo kilichokuwa kikubwa kama utume. Lakini alikuwa anacheza na wake zake, walifanya mashindano ya kukimbia. Siku moja tunatoka msikitini, wakaniita niliofuatana nao, shekhe, shekhe, muangalie yule mwanaume wa kizungu anakimbia, anafanya jogging na mkewe, wanakimbia. Nikaambia, malofa nyinyi hamjausoma Uislamu. Anavyofanya mwanamume wa kizungu kufanya jogging, kukimbia na mkewe mazoezi, Mtume alifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbia akafanya mazoezi na wake zake akashinda. Wakakasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tutafanya tena mashindano siku nyinginewe. Wakafanya tena mashindano siku nyinginewe, Mtume akajilegeza, wakashinda. Waliporudi nyumbani wamemkusanyikia, huyo huyo, Mwanamume mzima huyo tumemshinda. Nikawauliza, ni nani kati yenu anayethubutu mkewe akacheza naye namna hii? Waume wengi utawasikia katika mabaraza kwamba huyo mwanamke anathubutu mimi kunisogelea au watoto, mimi nikirudi nikikaa ukumbini huenda vyumbani mwao wakakaa au wani huko na mama yao. Hajausoma Uislamu, hajausoma Uislamu, hajauelewa Uislamu. Ni lazima tulaibaha wa tulaibaka, ni lazima mume acheze na mke na mke acheze na mume. Ni lazima katika ile ndoa kuwe na urafiki ndani yake, ndio ile ndoa itadumu na itakuwa tamu. Nikafuatana nao siku moja, tuko mjini, wakaniita hivyo hivyo, wakaniambia, shekhe, angalia mwanamume wa kizungu yule amekuja na gari lake, ameshuka, amezunguka upande wa kushoto, amefungua mlango, amemfungua mkanda mumewe, mkewe, amemshika mkono, amemshusha. Wale wanaingia dukani. Nikawaambia ya kwamba tusiondoke hapa mpaka watakapotoka dukani tuone. Walipotoka na mizigo yao wameiweka pale, mke amesimama pembeni, mume akaipanga ndani ya gari ile mizigo. Alipomaliza akamshika mkono mkewe, akaenda naye akamfungulia mlango wa gari, akaingia, akamfunga mkanda, akafunga mlango, akaingia na yeye kule kulia, akapiga moto gari, akaondoka. Nikawauliza, sasa mwasemaje? Wakaniambia jinsi wazungu wanavyowathamini wake zao na kuwapenda wake zao. Nikawaambia lile alilolifanya mwanamume wa kizungu alifanya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na ngamia, amempakia mwana Aisha radhiallahu anha. Alipofika pale, Mtume alikuwa wa kwanza kushuka juu ya ngamia. Aliposhuka akaweka goti lake hivi, mwana Aisha akashikwa mkono akashushwa juu ya ngamia. Mguu wa mwana Aisha ulikuja kukanyaga paja la Mtume, ikawa ndiyo ngazi, hali ya kuwa mguu wa mwana Aisha una kiatu. Huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Allahu Akbar.
Alipofika chini akakanyaga ardhi, Mtume akamwachia mwana Aisha, akamchukua ngamia wake akamfunga, akamshika mkono mkewe, akaondoka naye alikokwenda naye. Waliporudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tena akaweka paja lake, mwana Aisha akapanda juu ya paja la Mtume, akapandishwa juu ya ngamia. Alivyopanda Mtume akamfungua ngamia, akapanda naye mwenyewe akaondoka, akaenda zake. Alivyofanya mwanamume wa kizungu ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumthamini mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume anasema mama. Mara ya kwanza. Mara ya pili anaulizwa tena mama. Anaulizwa tena mara ya tatu mama. Anaulizwa tena mara ya nne anasema baba. Mama amepewa haki tatu, baba amepewa haki moja. Mwanamke katika jamii ya Kiislamu anakuwa ni muhimu zaidi, bora zaidi, wa thamani zaidi kuliko mwanamume, kutokana na majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke. Majukumu aliyokuwa nayo mwanamke ni makubwa mno kuliko mwanamume. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemsema sana mwanamke kuliko mwanamume. Kwa sababu gani? Ni mwenye kufanya makosa zaidi? Hapana, ni kwa sababu ya umuhimu wake mkubwa zaidi. Ni lazima apewe maelekezo yaliyokuwa mengi. Ukimwelimisha mwanamke mmoja, ndio umeielimisha jamii yote, umeielimisha familia yote. Akiporomoka mwanamke mmoja, ndio imeporomoka jamii, ndio imeporomoka familia. Na hata maadui wa Uislamu wanapotaka kuupiga vita Uislamu, wanamwangalia mwanamke.
Kope za bandia ametengenezewa mwanamke, sio mwanamume. Nywele za bandia ametengenezewa mwanamke, sio mwanamume. Rangi ya kubadilisha ngozi awe mweupe ametengenezewa mwanamke, sio mwanamume. Sasa hivi mpaka kuna sidiria, kama mtu anataka aonekane matiti yake ni makubwa, zipo sidiria za hivyo zitamfanya aonekane hivyo, ametengenezewa mwanamke. Mpaka kuna nguo za ndani ambazo kama anataka aonekane yule mwanamke ana makalio makubwa, zipo, ametengenezewa mwanamke. Mambo yote ya lahawa anatengenezewa mwanamke. Wanamtazama mwanamke, wanambomoa mwanamke, sio mwanamume. Kwa sababu hata ile ndoa kule nyumbani ukitaka idumu na ipendeze, sehemu kubwa ya ile ndoa, anayeishikilia ile ndoa sio mwanamume, anayeishikilia ile ndoa ni mwanamke. Mwanamke ndiye anayeishikilia ndoa kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa ni yeye. Ule utulivu umekwenda kuwekwa kwake mwanamke. Hata wale maustadhi wale na waganga wa kienyeji, mwanamke akiona ndoa yake inavurugika, inatikisika, hukimbilia huko. Ustadhi, ndoa yangu sasa hivi mume wangu anachelewa kurudi, masikilizano yanakuwa sio mazuri, inaelekea huyu bwana ana mtu huyu, anakwenda kuomba msaada aongezewe nguvu, ndoa yake ikae vizuri. Wale wana saikolojia, wale wanaelewa ndoa anayeijenga ni mwanamke mwenyewe na anayeibomoa ni mwanamke mwenyewe, kwa sababu yeye ana kile kitu kinachoitwa utulivu ambacho mwanamume hana, na ndicho kinachomsumbua kukitafuta. Akifika kule atamuuliza, kwani baba akirudi nyumbani anayesimama na kumpokea baba ni nani? Mara nyingi sana nawaambia watoto wake, mpokeeni baba yenu, au yule binti tunayekaa naye pale nyumbani anayesaidia kazi ndio umwambia mpokee baba. Akishajua hivyo tu anajua tayari kwamba huyu mwanamke ni zoba. Atakachokifanya yeye, maelekezo atakayopewa mwanamke, kuanzia sasa hivi jambo hilo simamisha. Baba akirudi mpokee mwenyewe, usimame. Na kabla hajarudi, hebu ingia bafuni, uoge mtoto wa kike, ujipambe, umekaa hali ya kumsubiri mume. Akirudi simama mwenyewe umpokee, usimwambie yule binti wa kazi wala usiwaambie watoto. Lakini wakati huo ili kombe umepakaa kidogo, au dawa ushikeshike mkononi hapo kidogo. Anaporudi mume, mke haraka sana akasimama akampokea mume. Mume atafurahi. Kilichofanya kazi pale sio lile kombe, sio ile dawa, ni wewe mwenyewe ndio dawa. Mwanamke kila kitu chake alichokuwa nacho kwa mwanamume, kwake mwanamume ni kizuri na ni kitamu, na kile kiwiliwili chake chote mwanamke ni dawa kwa mwanamume. Mpaka jina lake mwanamke kwa mwanamume linakuwa tamu. Nilipewa barua ya posa nipeleke sehemu, nikawaomba watu wawili wanisindikize, wakanisindikiza. Tulipofika kule tukapokewa na mama mwenye nyumba, Akaniambia nimepewa mamlaka na waume niwapokee, wenyewe wanakuja. Tukakaribishwa pale ndani, tumekaa. Akaenda kuwaita watoto wake watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike. Njoo nimwamkie wageni. Kila mmoja akituamkia mimi namuuliza jina lake. Kufika kwa yule binti wa kike akaniambia mimi jina langu ni Kuluthumu. Basi baada ya pale akawakusanya watoto wake wakaenda uwani huko na shughuli zake anaendelea, si tumekaa pale. Mmoja katika wale watu niliofuatana nao, kila tukikaa namsikia anasema mashallah Bikuluthumu huyo. Kila tukikaa mashallah Bikuluthumu huyo. Nikachoka mimi, nikamuuliza, binti mdogo, mtoto kama yule, kimekupendeza nini kila wakati mashallah Bikuluthumu huyo, mashallah Bikuluthumu huyo? Akanambia, Sheikh Suleimani, mke wangu humjui, mimi mke wangu jina lake Kuluthumu. Akanifungulia kwenye simu yake akanionyesha, huyo hapa. Yule mtoto alipotaja jina lake ni Kuluthumu, kwa kuwa mke wangu aitwa Kuluthumu, basi sasa hivi mawazo yote hayapo hapa, yako kwa Kuluthumu wangu huko. Jina limemtetemesha mwanamume la mwanamke. Nikawaambia ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kutokutajataja majina ya wanawake. Katika Qur'ani mwanamke aliyetajwa kwa jina ni mmoja tu, Mama Mariam tu, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na kwa sababu maalumu na udhuru maalum. Bila ya hivyo asingelitajwa. Kwa sababu gani? Mwanamke kila kitu chake kinakuwa ni kizuri na ni kitamu kwa mwanamume, mpaka jina lake. Tazama jina la mkeo la Kuluthumu lilivyokubabaisha baada ya kumsikia mtu mwingine na yeye jina lake Kuluthumu, jinsi ulivyopata tabu mpaka sasa hivi mawazo yote hayapo hapa, yako kwa Kuluthumu wako. Ametajwa kwa jina Mama Mariam kwa sababu maalumu, ndio mwanamke pekee aliyesemwa vibaya, aliyeeleweka vibaya. Ameambiwa mama wa Mungu, amemzaa Mungu. Mwenyezi Mungu kupitia kitabu cha mwisho Al-Qur'an Al-Karim akamsafisha mwanamke huyu. Ikabidi kwa sababu maalumu hiyo na udhuru huo uliokuwa mkubwa amtaje kwa jina, na kama isingekuwa hivyo asingelimtaja kwa jina, kwa sababu mwanamke kila kitu chake ni kizuri na ni kitamu kwa mwanamume mpaka jina lake. Sasa haya, jina hilo la Kuluthumu la mkeo lingekuwa limetajwa kwenye Qur'ani, na wewe ndio imamu unatuswalisha, swala zetu zipo. Amekwisha haribu huyu swala zetu kwa jina la mkewe, fikra zake zote hazitakuwepo ndani ya swala. Alichokifanya yule ustadhi au yule mganga, ameitumia ile nafasi ya mwanamke. Mwanamke ni dawa kwa mwanaume. Alipofika akasimama yule mke akampokea mume, mume lazima atafurahi. Akamkaribisha ndani. Baada ya kufika akamkaliza kwenye kiti, akaiweka mizigo, akamuuliza, mume wangu, utaanza kuoga kwanza au utaanza kula chakula? Lakini mimi nakushauri kwanza ukaoge. Akamuandaa yule mume kwenda kuoga. Baada ya kurudi kule, ameandaa chakula, ameweka pale mke, akaketi chini na mumewe wakala. Wallahi mwanaume atafurahi na ataanza kuona mabadiliko ya kwamba mke wangu mapenzi yamekuwa ni moto moto sasa hivi. Kilichofanya kazi pale sio dawa ile, sio kombe lile, ni wewe mwenyewe ndio dawa. Napigiwa simu na mtu mmoja kutoka Arusha. Napokea simu, namwambia mbona sikufahamu? Ananiambia mimi jina langu naitwa fulani, mimi niko Arusha. Ulikuja shekhe kutembelea hapa Arusha? Kaambia ndio. Ukafanya kongamano la akina mama? Kaambia ndio. Akaambia shekhe, nakushukuru sana, nyumba yangu imebadilika.
Mume alikuwa amesafiri kikazi, aliporudi mtoto wa kike akaitumia ile semina niliyofanya pale, yale mafundisho akayatumia. Mume aliporudi amempokea mlangoni, akamshika mkono mumewe, akamkaribisha ndani, akamkaliza kwanza pale ukumbini, akampa maji walau robo glasi akanywa. Baada ya pale akainuliwa mume akapelekwa ndani chumbani, akamwandaa, akapelekwa bafuni huko huko ndani. Niliwaambia ya kwamba walau mara moja moja yule mume muogeshe. Mwanamume hajui kuoga, anayejua kuoga ni mwanamke. Ukamwambia mume wangu kaa kwenye kigoda hapa au kwenye kiti, ukamsugua mgongoni, ukamwogesha, mume hata atafurahi. Yule kijana anakuja kuniambia miaka 27 ya ndoa yetu ndio nimekuja kuyaona sasa, na nilikuwa ninayatafuta. Na kushukuru sana shekhe, umeibadilisha nyumba yangu. Na yule binti naye akaja akanipigia simu, anaitwa Mwana Aisha, akaniambia shekhe, ndoa yangu imetulia, mume hurudi mapema nyumbani, akaketi chini na mimi nyumbani. Hata siku hizi mpira sijui Manchester sijui nini, anauangalia nyumbani tukiwa sitting room wawili. Anaijenga ndoa ni mwanamke, kwa sababu kile kitu kinachoitwa utulivu anacho yeye mwanamke. Mume hujengwa na mkewe, na mume pia hubomolewa na mkewe. Mimi nilikuwa sizungumzi na dada yangu baba mmoja wa mmoja, hatusemi na wala nyumbani kwake sendi, kutokana na lile ambalo dada amenifanyia, mpaka watu wote wanakuja wanamlaumu kwamba hili ulilotenda kumtenda mdogo wako umefanya kwa kweli ni jambo kubwa sana, hujafanya uungwana hata kidogo. Familia yote imemtenga. Lakini kuna siku nikarudi nyumbani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nikaingia ndani, nimemkuta Bi Fathia amekaa sitting room, akaitikia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wabarakatuh. Nikanyanyua mkono wangu kumshika begani mke wangu, akaudaka akautupa huko, akanambia usinishike. Na ile salamu nimeitikia kwa kuwa ni salamu ya Mwenyezi Mungu, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, na dini yetu imeitwa kwa jina la sita assalamu, na sisi tumeitwa Waislamu. Pepo imeitwa vile vile kwa jina la sita, wallahu yad'u ila dari salam. Ndio nimeitikia kwa sababu hiyo tu, lakini kinyume cha hivyo nisingeliitikia salamu yako. Nikamuuliza mke wangu, kwani kuna jambo gani? Akanambia kaa hapo. Nikajaribu kumshika, akanambia usinishike, nisikilize kwanza nitakavyokuambia. Akanambia wewe wasimama kwenye majukwaa waambia watu kwamba watu waunge udugu, na unawaeleza ubaya wa kukata udugu, alafu wewe huendi kwa dada yako, huzungumzi na dada yako, pamoja na kwamba naelewa kwamba makosa anayo yeye dada, lakini mimi nakuomba, nataka Jumapili Mwenyezi Mungu akijalia salama, asubuhi tukisha swali tufunge safari, mimi na wewe twende kwa dada. Nikainama hivi, nikainuka, nikamwambia sawa mke wangu. Baada ya pale akaniandalia chakula tukala, akafurahi. Jumapili ilipofika asubuhi, baada ya kuswali salati subhi, tukaondoka tukaenda nyumbani kwa dada. Tulipofika tumemkuta anafagia uwanjani, uwanja wake barazani pale anafagia. Alipotuona akatupa ufagio, akatukimbilia, akatukumbatia, karibuni wageni. Tukafika tukakaa pale sitting room.
Akamfahamisha mumewe kwamba shekhe amekuja. Akatoka naye haraka sana, tukakumbatiana, anafurahi. Wajomba nao pia wanaambiwa kwamba mjomba amefika na shangazi yenu. Wakatoka, tukakumbatiana, tukakaa, tukazungumza. Hakuna mtu aliyekumbushia kwamba wewe ndio ulioanza. Yakapotea, ikapikwa chai, tukanywa, tukashinda kutwa mzima pale. Chakula cha mchana kikapikwa, tukala pamoja, tukafurahi, tukapiga fatha. Aliyetengeneza ni nani? Mwanamke. Mume hujengwa na mke. Ile nafasi yake mwanamke lazima aitambue. Kuna siku nyinginewe mimi nilikuwa ninarudi kule radio, ananipigia simu huko huko, ananambia sifungui mlango. Bifathia. Kwa nini? Kipindi leo ulichofanya cha ovyo sijapenda. Nafika nyumbani, nakaa pale nje, namwambia mke wangu nifungulie, ambaye sifungui. Kipindi ulichofanya ni cha ovyo. Anazungumza na mimi sasa hapo akiwa dirishani, mimi nimekaa barazani. Baadaye nakuja kuitwa Zanzibar, nije Zanzibar Cable Television, nije kufanya vipindi sasa kwa njia ya television. Nikaja nikaitwa Kenya kwenda kufanya vipindi kwa njia ya television. Nikaitwa Malawi kwenda kufanya vipindi kwa njia ya television. Morogoro katika TV ya Abudi na kipindi kinaitwa At-Tadhkira. Nikaitwa Mwanza katika Mahasini Television vile vile. Ndio baadaye anakuja kuniambia, wakati ule ningalikwambia na kukusifia mume wangu, kipindi kilikuwa kizuri, kimekuwa kizuri, umefanya vizuri, usingefika hapa, ungelijibweteka. Nilifanya vile, nilikuwa nataka ufike hapa ulipofika sasa hivi. Mume hujengwa na mke. Nilikuwa nataka uongeze juhudi na bidii katika vile vipindi vyako. Mwaka jana nimepewa tuzo ya vipindi bora vya television hapa Zanzibar. Nimepewa tuzo kutoka Zanzibar Cable Television.
Takbir. Allahu Akbar.
Nikapewa tuzo ya vipindi bora vya science katika television. Radio Sauti ya Qur'ani, kipindi changu vile vile kikachaguliwa kikawa kipindi kilichokuwa bora. Mafanikio yametokea kwa nani? Mwanamke. Mwanamume hawezi kufanikiwa jambo lake mpaka mwanamke aliyekuwa mahili asimame vizuri juu ya nyuma ya mgongo wa yule mwanamume, amsukume, ndipo yule mwanamume atakapofanikiwa. Kabla ya kupewa utume, anamwandaa mwanamke kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Akina mama wa Kiislamu, ni lazima mtu aitambue nafasi yake ambayo mwanamke aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na nakutahadharisha ndoa yako usiiendeshe kwa kumsikiliza mtu. Mama, sijui shangazi, sijui dada. Yule mwanamume unakaa naye wewe, hawakai naye wao. Na kila mwanamume na hila yake, anavyopenda yule mwanamume na anavyochukia wao wala hawajui. Ndoa yako ukiingiza watu wakawa ndio wao wanakuongoza, itabomoka ile ndoa. Na ndoa nyingi zilizobomoka ni kwa sababu tu yule mwanamke amefuatisha pengine mama yake jinsi anavyoishi na mumewe, anataka na yeye mwanawe vile vile aishi na mumewe kama vile mama anavyoishi na mumewe. Si sahihi, si sahihi, itabomoka hiyo ndoa. Kila mwanamume na hila zake, na inabidi mtoto wa kike lazima ujiongeze.
Siku moja nilialikwa sehemu, niliitwa kwenda kufutari huko, nikaenda. Sasa nilipofika huko nikakaribishwa sitting room, nimekaa, nikamsikia yule mama anamuita binti yake, anamwambia hebu niletee yale mapoti madogo madogo yale, niletee tumwekee baba futari. Binti anajibu, anamjibu mama yake. Huyu mtu alikuwa ana madaraka makubwa katika serikali zilizopita, alikuwa ni waziri. Mtoto anamjibu mama yake, anamwambia mama, ya nini baba kumwekea? Yeye ameitwa huko Ikulu, kuna kikao na watafutari huko huko. Mama akamwita yule binti yake njoo, akamwambia we utakimbiwa na mume. Anaweza kwenda kule, namna ya mapishi ya chakula cha kule asiipende, anaweza kuwa asikipende kile chakula. Akirudi nyumbani huyu atarudi na njaa, utamlaza njaa. Mwekee, atakaporudi kama kutokula ni yeye mwenyewe. Na ile taadhima ya kuonyesha huyu ni mume umeionyesha mtoto wa kike. Akaekewa kile chakula mzee. Baada ya kumaliza sisi tukafutari. Tulipofutari pale, akaja mama akasema karibuni kwenye bustani. Tukakaribia kwenye bustani, nje tumekaa tunamsubiria mzee arudi. Sasa wakamwandalia pale, wakaweka yale mapoti na sahani ziko pale na kila kitu. Aliporudi tu mzee kushuka tu kwenye gari, cha kwanza anamwambia mkewe, hebu niwekeni futari kwanza nile. Akamdhihaki kwa kutaka kumfundisha yule binti. Mimi nilijua kwamba huko Ikulu mambo makubwa, mafutari makubwa, hutokuwa na haja na futari hapa. Akasema mimi nimezoea maharagwe kuungwa kwa nazi, njugu kuungwa kwa nazi, ndizi kuungwa kwa nazi, mapishi kama yale kule hakuna, ni mafuta mafuta tu. Akaketi chini akawa anakula. Mama akageuka akamwangalia binti yake, alikuwa anamuonyesha hapa mtoto wa kike anatakiwa ajiongeze, ajitambue. Ile ndoa ile imeshikwa na mwanamke, sio mwanamume. Na ndio maana mwanamume anakimbia nyumbani akakimbilia nje. Kuna mambo pale hayajampendeza. Mtoto wa kike pia anatakiwa awe msafi, na nyumba yake ajitahidi kuiweka katika hali ya usafi, hata kama umejaaliwa chumba kimoja. Kwani kuwa na chumba kimoja ndio nini? Mtu anaweza kuwa na jumba kubwa na akawa mchafu, na mtu akawa na chumba chake hicho cha kimoja, lakini kikawa kisafi na ukakipenda, kikawa kimepangiliwa kila kitu katika hali nzuri, na wewe mwenyewe pia ukajiweka katika hali ya usafi. Tukikaa kwa mabarazani, utasikia wanaume wengi wanasema kusifia wake za watu, mke wa fulani bwana anapendeza bwana akivaa. Na waume wengi hawapendi kufuatana na wake zao, kwa sababu waume wengi hawawanunulii nguo wake zao. Na wanawake wengi pia hupenda kujipamba anapotoka nyumbani, anakwenda kama vile hospitali kumwangalia mgonjwa, kuwatembelea ndugu na jamaa na marafiki, ndio hujipamba, anakwenda kwenye harusi. Lakini akiwepo nyumbani mchafu. Lakini ile siku anayotoka anakwenda kwenye harusi, waweza ukamsahau, ndio huyu mke wangu. Kwa hiyo mtoto wa kike pia anatakiwa awe msafi, ajipambe, ajiweke katika hali mzuri. Akimaliza kazi zake nyumbani ajiweke katika hali mzuri, nyumba yake aipangilie. Haya Ndiyo tunayotakiwa tuyazingatie, tuyaangalie. Talaka zimekuwa nyingi, na ukiangalia katika zile talaka, ukisikiliza, ni haya tu ndio yanayovunja nyumba. Ukifuatilia ni haya tu. Unaweza ukasikia bwana fulani watu wanazungumza, ukimwangalia mkewe mashallah ametimia idara zote, lakini tunasikia mtaa fulani huko kuna mwanamke, lakini huyo mwanamke mwenyewe ukimuona tunajiuliza nini kilichomsumbua. Kijana kike chenyewe cha ovyo, amemwacha mkewe, mashallah ametimia idara zote, mkewe anapendeza. Ukifuatilia sio lingine, ni ile hali ya kuhengwa hengwa. Mume hupenda kuhengwa hengwa kama yai vile lisivunjike, kuthaminiwa, kuheshimiwa, kujaliwa. Haya ndiyo yanayomsumbua mwanamume, haya ndiyo yanayomsumbua mwanamume. Kwa hiyo mtu lazima aonyeshe ile taadhima ya mume. Kuna mwanamke mmoja siku moja nilimsikia, nilikwenda sehemu, anawaambia ndugu zake kwamba fanyeni haraka sana muondoke kabla mwenye nyumba mwenyewe hajarudi. Akikuta hili na hili na hili atachukia. Nikaja nikamwambia yule mwanamke, nikamwambia wewe ndio unajenga uadui baina ya ndugu zako na mume. Maneno kama haya hautakiwi useme wewe mke kuwaambia ndugu zako. Ni lazima mke ajenge mahusiano yaliyokuwa mema na yaliyokuwa mazuri baina ya mumewe na ndugu wa mume na ndugu wa mke na pia na ndugu wa mume, na wala mke asikae na familia yake akamsema mumewe. Unamshusha yule mume, hata kama ana mapungufu, wewe ndiye unayetakiwa umjenge yule mume, umrekebishe yule mume katika nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakaa vizuri. Bifathia alifanikiwa. Nikaenda nyumbani kwa dada, nikaongea na dada bila ya kwanza kusema tuitishe vikao, nani aliyekuwa mkosa? Akina mama wa Kiislamu tupaangalie hapa. Siku moja nilisafiri, nilikwenda Mwanza, nikafanya shughuli zote za kidini. Nilivyomaliza narejea sasa Dar es Salaam. Siku naporudi nyumbani humwambia Bifathia, kesho inshallah mke wangu narudi. Nafurahi nitamkuta mke wangu na watoto wangu, tutakaa, nitawaeleza habari ya safari na wao watanieleza yaliyokuwepo pale. Asubuhi nilipoamka nikaenda kuswali, nikasindikizwa mpaka stendi ya basi, nikapanda kwenye basi. Akaja kijana mmoja ndo akakaa jirani yangu, akakaa hapo, ikawa jirani yangu. Yule kijana akaniambia, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu, Sheikh Suleimani, Mwenyezi Mungu amenichagulia kukaa jirani na wewe. Niliishia kukuona tu kwenye misikiti ukitoa mihadhara, katika televisheni, katika maredio, katika ziara yako uliyoifanya hapa Mwanza. Leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniweka kwa jirani yangu na kaweza kukupa mkono. Kule misikitini sikukupata kukupa mkono. Basi tumekaa pale, safari ikaanza na kwenda. Tunafika Shinyanga, yule kijana ananiambia shekhe, kuna jambo limenisonga nataka nikuambie, lakini nakuogopa. Jambo gani hilo? Akanambia, shekhe, mke wangu kwa ameniletea message, ananiuliza huyo uliokaa naye jirani yako ni mwanamume mwenzako au ni mtoto wa kike kama mimi huko nyumbani? Hujamjibu? Akanambia nimemjibu kwamba huyu niliyekaa ni mwanamume mwenzangu, alafu shekhe, na mambo yote nimemweleza. Hakubali. Ananambia basi mwambie ufanye video call nihakikishe nione kama hivyo unavyoniambia ni kweli. Mimi nikamruhusu akafanya video call, Namuona kule binti ananamkia, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shikamoo shekhe. Nikamwona amefurahi, nawatakia safari njema. Na safari inakwenda, tunafika Singida, yule kijana ananiambia, shekhe, mke wangu ameniletea message, ananiomba ruksa, anataka kwenda sokoni. Nikamuuliza, umempa ruksa? Akanambia ndiyo, nimempa ruksa. Amekwenda. Safari inakwenda, baadaye anakuja kunionesha kwenye simu yangu, shekhe, angalia mke wangu amesharudi sokoni, yuko jikoni sasa hivi, ananionesha hapa, ananipikia, ananiandalia maandalizi kwa ajili ya kumpokea mume. Safari inakwenda, tukikaa kidogo ananiambia, Sheikh, message imekuja huko, mke wangu anatutakia safari njema na anakusalimia shekhe. Mimi huku Bifathia hata salamu hakuna. Nikachukia, nikamchukia. Tunafika Morogoro, nikamwandikia message, nikamwambia mke wangu, yani hata salamu tu kutaka kujua nimeamka salama, nimekuweza kumudu safari, hakuna. Na mpaka sasa hivi sijapata salamu kutoka kwako. Akanambia, mume wangu, ni kweli, naomba unisamehe, hapa mtaani umetokea msiba, musba tumepata fulani, na hiyo nyumba ni ya kwanza kutoka yetu, ya pili, ya tatu, ni jirani yetu sana. Kwa hiyo limenishughulisha lile swala la msiba, na mpaka sasa hivi niko msibani, naomba unisamehe. Nikamsamehe mke wangu. Sasa angalia, mwanamume amemchukia mwanamke kwa kuto kumsalimia. Uone jinsi mwanamume alivyo na uone salamu ya kutoka ndani ya kinywa cha mwanamke kwenda kwa mwanamume ni jambo lililokuwa kubwa kwa mwanamke, kwa mwanamume. Siku moja tuko mjini tumekaa tunakula chakula, nikasikia meseji imeingia katika simu ya mmoja wetu. Nikamwambia, shekhe, kuna meseji imeingia kwenye simu yako. Akafungua akaiangalia, ni mkewe huyo, anamwambia nakutakia mchana mwema mume wangu. Basi tulionyeshwa sisi pale sote. Ni jambo linalokuwa kubwa kwa mwanamume kusalimiwa na mkewe. Kwa kuwa siku hizi simu tunazo, tuzitumie nafasi hii katika kuifanya ile ndoa iwe tamu na kuona kwamba mke anajali kumjali mume, na pia anatakiwa na yule mume vile vile amjali mkewe. Lakini sehemu kubwa ya ile ndoa inashikiliwa na mwanamke. Jirani yangu nayepakana naye, mimi ni Mchaga, anamwambia Bifathia, anamwambia jambo linalonipendeza mimi kwa mumeo, shekhe akiwepo hapa uwanja huu, akitoka msikitini anafagia mwenyewe. Jambo hili nalitamani na mimi mume wangu na wewe anafagia uwanja. Akamwambia mwambie. Akamwambia mimi najua shekhe analifanya hili kwa sababu moja tu ya mafundisho mazuri ya dini yenu ya Kiislamu, kuwasaidia wake zenu, wake zao. Sijui, ngoja nijaribu. Alipokuja kumwambia, akamwambia we, kama umeshindwa hapa ondoka, nitakuua. Yule mwanamke akarudi tena kwa Bifathia, akamwambia, nilikwambia ni ubora wa mafundisho ya dini ya Kiislamu katika maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Mwanamume asijione bora eti kwa sababu yeye ni mwanamume, na mwanamke asijione dhaifu kwa sababu eti yeye ni mwanamke. La, kila mmoja mapungufu yake, ukamilifu wake anaupata kwa mwenzake. Vyote ambavyo mwanamume hana, Mwenyezi Mungu amekwenda kuviweka kwa mwanamke, na vyote ambavyo mwanamke hana, Mwenyezi Mungu amevichukua ameenda kuviweka kwa mwanamume. Kwa hiyo hawa wanapokuwa pamoja, mume na mke, wanakuwa ni pea. Ukamilifu wa mwanamume ni lazima awepo mwanamke, na ukamilifu wa mwanamke lazima awepo mwanamume. Asijione mmojawapo kwamba ni bora kuliko mwenzake. Haya ndiyo mambo ambayo waume wengi tunakosea.
Darasa za akina mama zipo mara nyingi sana nikitembea, lakini darasa za wanaume zinakuwa ni mtihani, na kukaa pia msikitini kusikiliza darsa kwa wanaume inakuwa vile vile ni mtihani kidogo. Nimeona huku visiwani alhamdulillah rabbil alamin kuliko kule bara. Wanaume hawakai darasani. Darsa zipo za wakina mama kila sehemu ukipita, darsa za wakina mama zipo. La pili, nakuja kuzungumza kuhusu vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu la kisheria. Katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, madaktari wamekuja kugundua ya kwamba vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu linakuwa ni dawa kwake yule mwanamke, linamkinga asipate kansa. Mwili wa mwanamume na mwanamke tofauti. Mwili wa mwanamke unakuwa ni body fat, umefunikwa na mafuta. Mwili wa mwanamume unakuwa ni pure muscles, umefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu kama vile kuvunja mawe. Ingawa sasa hivi wapo wanawake na wao wameingia huko, lakini walaisa dhakaru kal untha, hakuwa mwanamke kuwa sawa na mwanamume. Debe linapigwa, mwanamke anaendesha semi trailer na yeye ameendelea, anapakia mzigo, anautoa Dar es Salaam, unakwenda Kongo, unakwenda Zambia. Vyombo vya habari vinaeleza. Lakini mwanamke huyu zinapokaribia siku zake kuingia kwenye ada zake, mwili unabadilika, mara tumbo linamuuma, ufanisi wa kazi unakuwa ni mdogo, atalipaki pembeni hapo ilo semi trailer mpaka kwanza mambo yapite yakae sawa, ndipo atakapoendesha ilo semi trailer lake. Hakuwa mwanamume kuwa sawa na mwanamke. Yale mafuta ni muhimu kwake yeye yule mwanamke katika mwili wake. Yale mafuta mwanamke anapobeba ujauzito, yale mafuta ndiyo yanayokuja kuutanua mwili wa mwanamke utanuke, ili kuwe na uwezekano wa kukaa mtu mwingine ndani ya mwili wa mtu mwingine. Tunaelewana? Yale mafuta kazi yake ni kuutanua mwili wa mwanamke anapobeba ujauzito, ipatikane nafasi ya kukaa mtu mwingine ndani ya mwili wa yule mama aliyebeba ujauzito. Kazi ya pili ya yale mafuta ni kwenda kutengeneza maziwa ya mtoto katika kiwanda cha kutengenezea maziwa ya mtoto ndani ya mwili wa mama. Yale mafuta nayo yanatakiwa. Lakini yale mafuta yana tabia moja. Mwanamke anapotembea kwenye jua, ile mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays, yale mafuta yananyonya. Yale mafuta yanakuwa ni absorbent, yana absorb ile mionzi, inanyonywa. Ile mionzi ikiingia katika mwili wa mwanamke, kuna kitu pale kinakuja kufanyika kinaitwa carcinogenic. Mwanamke hapa anapata kansa, Wale wamekuja kujua sasa hivi kwamba kumbe vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu atakapolivaa lile vazi lake akajifunika, yudinina alaihinna min jalabibihinna, kama Qur'ani ilivyosema, waangushe shungi zao kuanzia katika vichwa vyao na kule nyuma ya migongo yao na kwenye vifua vyao mpaka chini. Anapotembea sasa hivi yule mwanamke, ile mionzi ya jua haiingii katika mwili wake. Ile mionzi ya jua ikija ikigonga kwenye nguo yake inabadilika, inakuwa ni dawa kwake. Kazi ya kwanza ya ile mionzi ya jua, akishavaa kisheria yule mwanamke, inakwenda kuipika ngozi yake mwanamke, inakuwa laini kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni. Tofauti na mwanamke atakayetembea mgongo wazi, kifua wazi, zile sehemu atakazoacha wazi zitakuwa nyeusi kama mgongo wa chura vile. Zile sehemu zinazopita nguo zile ndio zinakuwa nyeupe. Wamekuja kuona pia ngozi yake inavyopikika, akizitoa zile nguo zake, akimtolea mwenza wake, macho ya mume akimwangalia mke, yale macho, ile stimulation, ule msisimko unakuwa ni mkubwa sana. Ile ngozi yake inakuwa kama mfano vile smaku inavuta yale macho ya mume. Mwanamke anayejistiri anakuwa hivyo.
Mswalieni Bwana Mtume.
Kwa hiyo ule msisimuko wa mume kwa mkewe unakuwa ni mkubwa, na kiwango cha joto pia kinaongezeka katika mwili wa mwanamke. Mtu wa kawaida asiyeumwa anakuwa na nyuzi joto 37. Mwanamke anayejistiri joto linaongezeka. Mume akimwegemea anajisikia raha sana. Lile joto linamfanya mume aweze kurejea rejea kila wakati kula lile tunda. Kwa hiyo wamekuja kugundua ya kwamba vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu pia ni dawa kwa mume kuongeza nguvu zake za kiume yule mume. Hizi ni katika tafiti za sasa za kisayansi zilizofanywa na wanasayansi. Akina mama wa Kiislamu, mutembee kifua mbele kuhusu vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu. Wamefanya tafiti kwa kutumia ngozi ya uso na ngozi ya paja. Gharama kubwa sana mwanamke anapeleka kwenye uso kuliko kwenye ngozi ya paja. Lakini kwa nini ngozi ya paja mume akiiona akili inamruka kuliko ngozi ya uso? Inafunikwa, inapikika, ile stimulation, ule mvuto unakuwa ni mkubwa kuliko kwenye ngozi ya uso. Hizi ni katika tafiti za sasa za kisayansi. Kuna mwanamke mmoja alinipigia simu nikiwa redio moja nafanya kipindi, akaniuliza, shekhe, je, sisi tusiokuwa Waislamu sasa tunaruhusiwa kuvaa hilo vazi? Nikamwambia mnaruhusiwa. Akaniambia mimi ni daktari, hayo unayoyasema ni sahihi kabisa, kwamba ngozi ya mwanamke inaharibika na ile mionzi ya jua. Ile mionzi ya jua inakuja kuiharibu ile ngozi ya mwanamke, lakini anapokuja yeye kujistiri, ile ngozi inapikika, inakuwa ni mzuri, soft kabisa. Alhamdulillah, mwanadada yule ameslimu, haki ameiona. Hilo tulizingatie. La tatu, uzazi wa mpango wa Kiislamu. Huu ndio mwili wa mwanamke. Mwanamke ana mifuko miwili ya mayai, mmoja uko kulia, mmoja uko kushoto. Hii ndio mifuko ya mayai. Kidaktari, kibiolojia inaitwa ovar kisayansi.
Hii hapa ndio mirija ile ya uzazi, ya mfumo wa uzazi. Hii hapa ndiyo nyumba yake ya uzazi. Nikisema hivyo imeshaeleweka. Hili huku juu ndio tumbo lake. Mwanamke anapozaliwa anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1 yale mayai, lakini anapokuja kuvunja ungo, anapokuja kubalehe, idadi ya mayai inapunguzwa, yatabakia mayai kati ya 300,000 mpaka 400,000. Hayo ndiyo atakayodumu nayo muda wote wa maisha yake, na ndiyo maana hufika mahali mwanamke akakonga, akawa apati tena ada zake, mayai yanakuwa yamekwisha, mayai yanakuwa yamekwisha. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovar. Linasafirishwa lile yai, linaletwa hapa. Hizi ni kambakamba zinaning'inia pale, zinaitwa fimbria, kama vidole. Kazi yake ni kuliokota yai. Yai humu ndani linatoka kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, linafika hapa. Likifika hapa linachukuliwa, linaingizwa hapa lile yai, ndiyo linasafirishwa, linaletwa hapa katika nyumba ya kutungia ujauzito. Hizi humu pembeni zinaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai, kama miguu mingi ya jongoo inatikisika hivi, ndio linalizungusha lile yai, linasafirishwa, linaletwa hapa. Likishafika hapa lile yai, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume zinakuwa ziko hivi kama wale wadudu viluwiluwi vya katika maji machafu, wanakuwa hivyo hivyo, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Hawa hapa wanakuwa wanabebwa ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, wanaogelea mule. Na ndiyo maana kama wewe usomei udaktari, hawakuruhusu kuchukuliwa manii ya mwanamume, maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu ukaambiwa angalia. Utamchukia mwanadamu. Hana tofauti yoyote na kile kiluilui cha katika maji machafu. Sasa kinapo hizi mbegu za mwanamume zinakuwa ni X na Y, ni wanaume hawa na wanawake. X ni wanawake, Y ni wanaume. Mwenyezi Mungu amewaeleza kwenye Qurani katika sura ya 53, surati Najmi, aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbeya mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Hapa mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X, ni za kike tu. Katika mkupuo mmoja wa maji ya uzazi ya mwanamume anapoyamwaga katika fuko la uzazi la mwanamke, katika nyumba ya uzazi ya mwanamke, hizi mbegu, hizi chromosome katika mkupuo mmoja mwanamume anatoa watoto milioni 500 mpaka milioni 600. Lakini ni mbegu moja tu ndio inayotakiwa iingie hapa katika yai. Ile mbegu inapokuja zinakimbizana hizi, itakayokuwa ya kwanza kulifikia yai, ile mbegu itakwenda italipiga lile yai, italitoboa. Ikilitoboa itaingia ndani yake, na huu mkia unakatika. Kinachotakiwa kiingie ni hiki kichwa tu humu ndani ya yai, inakuwa ndiyo ujauzito wa siku ya kwanza. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali Zinaziambia mbegu zinazokuja, nyinyi mnaokuja huko msiingie, mwenzenu mmoja amekwisha ingia katika nyinyi. Basi zile mbegu zote zitakwenda mpaka karibu na yai ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia kulizunguka yai, kulia kwenda kushoto. Hawa hapa X na Y, wanaume na wanawake, ndio wanakuwa ni mithili ya mahujaji kule Maka. Yai ndio inakuwa mithili ya Alkaaba. Hizi zote zitakwenda mpaka karibu na lile yai, zote zitarudi kulia na kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika, na pale ilipoingilia mbegu moja ndio inakuwa pembe ya Alhajari al-Aswad, ambapo mahujaji ndio wanaanza mzunguko wa kuizunguka Alkaaba. Mahujaji wote wanakuwa wamevaa vazi la rangi moja, na hizi mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Katika ibada ya hija, kusafirisha mahujaji, ulinzi, anayehusika ni nani? Mwanamume. Na hizi mbegu amesafirisha nani? Mwanamume. Katika tumbo la mwanamke pale ndani hakuna tofauti yoyote na katika viwanja vya msikiti mtakatifu wa Maka. Ule msikiti wa Maka Mwenyezi Mungu ameuchukua, amekwenda kuuweka ndani ya tumbo la mwanamke. Kila mwanamke amebeba ule msikiti, na tokea siku ya kwanza ya kutunga ujauzito mpaka mtoto anakuja kuzaliwa, yule mtoto hana tofauti yote na hujaji kule Maka. Alikwisha hiji katika tumbo la mama yake.
Takbir. Allahu Akbar.
Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa chazalikana katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiingia mbegu moja ndio inakuwa ndio ujauzito wa siku ya kwanza, na ndiyo hatua ya kwanza ya mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Yai hapa litakaa kwa muda wa siku 7, ndiyo litaondolewa, litakwenda kupandikizwa katika fuko la uzazi, katika uterus, ndio linakwenda kupandikizwa hapo. Hapa ndipo sasa mtoto atakaa mpaka wakati wa kuzaliwa kwake, akipitia hatua mbalimbali za uumbwaji. Itakapotokezea kwamba hili yai halikupata mbegu ya kiume, ikifika mwisho wa mwezi lile yai ndio linasinyaa, linapasuka, mwanamke anapata ada yake ya kila mwezi. Akichomwa sindano, akipewa vidonge, akiwekewa vitanzi, hapati tena mwanamke zile ada zake. Zinakwenda wapi? Na uzima wa mwanamke ni lazima kila mwezi, kama si mjamzito, apate ada zake. Hapa ndiyo chanzo cha magonjwa sasa panapoanzia. Na akishachomwa zile sindano, zile ni kemikali zinakuja kuunguza haya mayai haya. Mayai yote yanaunguzwa haya. Hata atakapotaka tena kuzaa hazai tena. Anaambiwa mirija imeziba. Imeziba na nini? Sasa tokea siku ya kwanza mwanamke anapoingia kwenye ada zake, tokea siku ya kwanza anapoingia kwenye ada zake, kama yeye ada zake anapata siku 3, anakuwa amekwisha maliza, ametoharika. Kwa mfano, wanawake wote hawako sawa, ataendelea kuhesabu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 toa 3 inabakia ngapi? 7. Zile siku 7 ni siku za salama. Aogelee kadiri ya kuogelea pale, abebi ujauzito. Kwa sababu gani? Yai jipya linakuwa bado halijaletwa likafika hapa. Yai hapa linafika kuanzia siku ya 11. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Kwa nini? Shamba Lina wakati maalum wa kulitayarisha. Shamba lina wakati maalum wa kupanda. Shamba lina wakati maalum wa kupalilia. Shamba lina wakati maalum wa kuvuna. Sio kila wakati tu unakuwa kwa mwanamke ni wakati wa kubeba ujauzito. Wao sasa hivi kliniki anakwenda baba na mama huko Ulaya, wanakwenda kufundishwa Qur'ani sura ya 2 aya 225, nisaukum harthun lakum. Huu ndio uzazi wa mpango uliokuwa salama. Hakuna vidonge hapo, hakuna sindano hapo, hakuna kemikali yoyote hapo. Sasa haya yanabidi lazima yaangaliwe. Kansa zimekuwa nyingi kwa wanawake. Kuna kansa ya matiti, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya ngozi. Kwa nini zimekuwa nyingi? Na mwanamke aliyetumia vile vidonge vya uzazi wa mpango, hata ile nyumba yake, tuambiane ukweli, inakuwa sio mzuri. Mwanamume haimpendezi. Zile ni kemikali zimekwenda kubomoa hapa, zinabomoa hapa, zinaharibu hapa. Hata mwanamume akiingia hapa mpendezi. Wanawake wengi katika kuvurugika zile ndoa na mume kwenda kuoa mke mwingine, ukifuatilia kwa ndani kabisa utakuta chanzo ni zile family planning, vile vidonge vya uzazi wa mpango vimemharibu mwanamke. Nilikwenda kule Songea, nikawa nimekaa pale barazani msikitini naongea na vijana, nikaona kuna meza moja pale ya wale wanaouza dawa pale, vijana wanawake wengi ndio wanakwenda. Nikawauliza, mbona pale wanawake wengi ndio wanakwenda? Akanambia pale inauzwa shabu. Wale wanawake wale waliotumia vidonge vya uzazi wa mpango hawapendezi. Sasa ndio wanachukua ile shabu wanaweka walau kukaekai vizuri, mume akiingia ndani ya ile nyumba hodi karibu kumpendeze. Hii ndio hali halisi. Kwa hiyo Uislamu umefundisha uzazi wa mpango uliokuwa salama. Njia ya pili ya uzazi wa mpango iliyokuwa salama ni mwanamke kunyonyesha. Walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Mwanamke akijifungua akianza kunyonyesha, taarifa inapelekwa katika mwili wake, katika pituitary gland. Hii tezi iko chini ya ubongo wa mama. Mtoto kunyonya ndio taarifa iliyopo. Protini zote sasa hivi hazitoletwa hapa kuja kurutubisha mayai, haziletwi. Protini zote zitapelekwa katika mamali ya glands, kwenye kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mtoto. Mwanamama hapa sasa anakuwa yeye hata ada zake hazipati, ni kwa sababu hakuna yai linaloivishwa hapa. Huu pia ni uzazi wa mpango uliokuwa salama. Akina mama wa Kiislamu, haya lazima yaangaliwe. La mwisho, Qur'ani sura ya 17 aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribie zina, hakika zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zinaa ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakakutane kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, au mwanamke akamshawishi mwanamume waende wakajamiane bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Kitendo hiki Qur'ani imekiita ni zinaa. Lakini wale madaktari wakaja wakashangaa wanavyokutana kimwili waliokuwa ndani ya ndoa, Ndivyo vile vile na wale waliokuwa kwenye zinaa ndivyo wanavyokutana kimwili. Mfumo unakuwa ni mmoja. Kwa nini kwa upande mmoja Qur'ani iseme zinaa ni uchafu, kukutana kimwili bila ya kuoana ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu? Wanavyojamiana wale na wale waliokuwa kwenye ndoa ndivyo vile vile wanavyokutana kimwili, mfumo unakuwa ni mmoja. Hawa waliokuwa kwenye ndoa wanahesabika wapo ndani ya ibada, wakikutana kimwili wanapata thawabu. Inakuwaje? Wanafanya utafiti madaktari, wakaja wakayatoa maji ya uzazi ya mwanamume wakayatia kwenye darubini, wakayapima, wakakuta ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza katika maji ya uzazi ya mwanamume wakakuta kuna protini. Katika maji ya uzazi wa mwanamume wakakuta kuna protini. Hii ni katika aina ya chakula, kwa sababu hata manii yenyewe yanatengenezwa kutokana na chakula unachokula. Kitu cha pili katika maji ya uzazi wa mwanamume wakakuta kuna asidi. Asidi ni mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama ndimu au limau. Asidi ikiingia kwenye kitu, kile kitu kinaweza kikaungua au kikatanuka au kikaungua. Ukimchukua mtu mwenye kidonda kibichi sasa hivi hapa amejikata na kisu, yakachukuliwa maji ya uzazi wa mwanamume yakatiwa kwenye kidonda, atarukaruka pote hapa, kidonda kitauma zaidi. Kwa sababu gani? Ni hapa acid imekwenda kumuunguza zaidi. Ukimchukua mtoto wa kiume akageuzwa kuwa shoga, ile sauti ya kiume, lile bezi lile litavunjika, na mikono yake na miguu yake, maringo yake yatakuwa kama mwanamke. Kilichomharibu nini? Ni hii hapa acid inakwenda kumvunjavunja. Ukimchukua mwanamke aliyeolewa na mwanamke ambaye hajaolewa, alafu yule ambaye hajaolewa ikawa hata siku moja hajawahi kuingiliwa na mwanamume, wanawake hawa miili yao itakuwa tofauti. Yule aliyeolewa mwili wake utatanuka, utatepeta, utakuwa laini, ni kwa sababu ya hii acid. Lakini yule ambaye hajaolewa na hajaingiliwa hata siku moja, mwili wake utakakamaa kwa sababu amekosa hii acid. Ukimchukua mwanamke anayenyonyesha akiziniwa ovyo ovyo, ile acid inapanda kwenye maziwa ya mama, mtoto akinyonya ananyonya sumu, itakwenda kuvunja vunja viungo vyake vya mwili, hatua za ukuaji haziendelei tena. Pengine ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Lakini baba mwenye mtoto akimwingilia mkewe, mtoto haharibiki, kwa sababu ndiyo acid aliyotoka iliyomtengeneza. Tutakachoogopa pale, mtoto ni mdogo, mama asije akabeba ujauzito. Kitu cha tatu, katika manii ya mwanamume kuna mbegu hizi, kuna mbegu za uzazi. Katika manii ya mwanamume kuna mbegu hizi hapa, X na Y. Hizi ndio zinazotunga ujauzito. Na kitu cha nne, katika maji ya uzazi wa mwanamume kuna virus, kuna wadudu. Wadudu hawa sio wa ugonjwa, tusikilizane. Wadudu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadudu hawa virus, makazi yao wanakuja kukaa hapa kwenye nyumba ya uzazi ya mwanamke. Hapa ndo wanapokuja kukaa. Kule ndani kuna kitu kama chandarua vile kimezunguka, kina matundu matundu. Hawa virus wakiingia hapa wanakwenda kujipandikiza, wanakaa.
Chakula watakachokula ndio hii protini, chakula chao kiko humu humu. Lakini wale vairasi walivyokuja kuchunguzwa, kila mwanamume mmoja vairasi wake hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine. Kila mwanamume na vairasi wake. Tusikilizane, tusikilizane. Hawa vairasi, kila mwanamume mmoja vairasi wake hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine. Kila mwanamume na wake, kama ilivyokuwa alama za vidole, fingerprints, kila mtu na zake. Ndio maana imeingizwa kwenye pasipoti, kadi za uraia, kadi za kupigia kura, katika kumtambua mtu. Mwanamume anapokwenda kumuoa mwanamke kwa mara ya kwanza, wakawa mume na mke, wakatekeleza ibada ya ndoa, sasa wanakutana kimwili, mume humpandikiza mkewe protini, humpandikiza asidi, humpandikiza na mbegu za uzazi, anaenda kumpandikiza na hawa virus. Kila kimoja kikifika kule ndani kinakwenda kuchukua nafasi yake. Wale virus wanakwenda kujipandikiza, wanakaa kule ndani. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, yule mume kila wakikutana kimwili na mkewe, mume anampandikiza mkewe virus wa aina moja, wote wanakuwa ni ndugu moja, walipotoka mahali pamoja, hakuna tatizo. Itakapotokezea mke akatoka nje akaenda kuzini, mwanamume wa nje na yeye pia atampandikiza yule mwanamke vairasi wake. Kwa kuwa vairasi hawa wa mwanamume wa nje hawafanani na vairasi wa mume aliyempandikiza mkewe, hawa wanakuwa ni wageni. Wakiingia kule ndani, wale vairasi wenyeji wanawashangaa, hawa wametoka wapi? Mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Mbona hawa sio ndugu zetu? Mbona nyumba hii sio yao? Watawazuia wasiingie, watawapiga. Wakiwapiga wengine watakufa, wengine watakuwa hai. Wale waliokuwa hai watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi laini, watatoboa toboa, watazama, watajificha. Tayari mwanamke hapa ameshapata matatizo ya kiafya. Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu, wa saa sabila, na ni njia mbovu. Uchafu wa zinaa ndo unapatikana hapa. Akirudi nyumbani yule mwanamke kwa mumewe, wakikutana kimwili, wale vairasi wote aliyowapandikiza mwanamume wa nje watakuwa hawataki kukaa tena ndani mule, wanataka kuondoka. Watatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia kama ile walioingilia. Mume na mke wakikutana kimwili, vairasi wote aliyowapandikiza mwanamume wa nje watamuingia mume, watapita katika urinary tract, ile sehemu inayopita haja ndogo. Watatoka kule kwa mke, wataingia kwa mume, watakuja kujipandikiza kwa mume. Wakija kwa mume, virus wa mume na wale pia hawafanani. Mume naye ameshapata tatizo la kiafya. Mume naye nje ana mwanamke anatembea naye. Mwanamke huyo akawa na wanaume wawili, watatu, wanne. Akimwingia atawazoa vairasi wote wa wanaume wenzake. Akirudi nyumbani, akikutana kimwili na mkewe, atampandikiza mkewe vairasi wake na vairasi wa wanaume wenzake. Tatizo la kiafya tayari. Wakafanya utafiti, kwa nini mwanamume peke yake ndiye ameruhusiwa aoe wake wawili, watatu, wanne, mmoja. Wakaja wakaona mwanamume anapooa wake wawili, watatu, wanne, mmoja, mpandaji wa virus anakuwa ni mwanamume mmoja.
Na vairasi wote wanakuwa ni ndugu moja, walipotoka mahali pamoja, hakuna magonjwa. Labda mwanamke mmoja pale atoke nje au yeye mwenyewe mume atoke nje, ndio ile cheni itakuwa imeharibika. Wakafanya utafiti, kwa nini eda anakaa mwanamke tu peke yake, mume akai eda? Wakaja wakagundua mwanamke anapokuwa eda, kipindi kile Mwenyezi Mungu anawafuta hawa virus katika mwili wa mwanamke aliyeachwa kwa talaka au aliyeachwa kwa kufiwa, wanasafishwa. Eda haishii tu kutaka kujua mwanamke huyu ni mjamzito au si mjamzito, ili tusichanganye watoto. Inapitiliza, inakwenda kufuta mfumo wa virus ndani ya mwili wa mwanamke. Haitakiwi ndani ya mwili wa mwanamke mmoja kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala haitakiwi katika mwili wa mwanamume pia kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Hapa ndipo tulipokuja kuharibu. Magonjwa yamekuwa mengi, dawa tunakula lakini hatuponi. Akina mama wa Kiislamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, tunaishilia hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.